Kupitia Insta story ya msanii kutokea WCB, msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii wa kike, ambapo unapotaja listi ya wasanii watatu wa kike ambao wanafanya vizuri Tanzania kwa sasa huwezi kumwacha Zuchu. Zuhura binti Othman, Zuchu ndio ambapo jina lake maarufu, ni moja kati ya wasanii ambao wameenda kufanya mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi. Ni takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu aweze kutambulishwa pale WCB, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa na amekuwa akifanya vizuri pia kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuweza kutangaza listi ya wasanii ambao wanaenda kushiriki katika tuzo za Tanzania Music Award, ambapo imewataja wasanii kadha wa kadha ambao wamekuwa wakishiriki katika vipengele vingi sana, lakini pia hakutajwa msanii hata mmoja kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Wasanii ambao walitajwa kushiriki katika vipengele mbalimbali alikuwa ni Alikiba, Harmonize, Marioo na wengineo wengi, lakini hakukuwepo msanii hata mmoja kutokea katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia hata katika record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya Rayvanny. Hii sijajua ina maana gani, kwa sababu kwa upande wa record label hizi zote mbili hapakuwepo na msanii yeyote yule ambaye hizi record label zote mbili zinaonekana ni kama vile ni moja, yani Next Level ni kama vile tawi la Wasafi, yani WCB Wasafi Record Label. Lakini kupitia hiki kilichotokea, Zuchu naye hakuwa mbali, aliweza kuweka katika Insta story yake na kutoa dukuduku lake kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, na mimi nikaona sio mbaya niweze nikusogezee na wewe uweze kukaa kijanja niweze kutambua ni kipi kinaendelea. Zuchu kupitia Insta story yake aliweza kusema kwamba kwa stahili hii ambapo Baraza la Sanaa BASATA linaendelea kufanya vitu kama hivi, basi hakutakuwa na maendeleo ya mziki wala hakutakuwa na support yoyote ya mziki, na nisijui kwa vigezo gani ambavyo wao wameamua kuviweka mpaka kutokuwepo hata msanii mmoja wa WCB, kwa sababu sidhani hao ambao wametajwa pekee ndio ambao labda wanafanya vizuri ama wana ngoma kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu ameonekana kutokupendezwa na hiki ambacho BASATA wamekifanya na Baraza la Sanaa pia kwa ujumla ama nini. Kwa hiyo ameonekana kutoa lile dukuduku lake na vitu kama hizo. So mambo yakawa mengi, comments zikawa nyingi mara baada ya listi hiyo kutoka na vitu kama hizo. Wengine wakasema kwamba WCB wanalinga ndio maana wameamua kuwekwa pembeni, ama wanadharau na vitu kama hivyo, hawana maadili na vitu kama hizo. Kwa maneno yakawa ni mengi, nikaona ni bora nikusogezee na wewe mdau wangu wa Bongo Trend TV ili uweze kuniambia ni kipi ama unahisi kuna nini kinaendelea figisu, ama kuna watu wanaopendelewa kutokea upande fulani, ama kuna dharau kweli ambazo zinaendelea kutoka WCB na vitu kama hizo. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki. Lakini pia shukrani sana kwa wale ambao walikuwa ukinisikiliza, na nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine.